Tatu. Na kukaribisha tena katika somo la siku ya leo la kujifunza namna ya kupiga kinanda. Ni mwendelezo wa masomo mengine ambayo yanaendelea kwa siku ya leo. Niwakumbushe kwamba jana tulijifunza namna ya kujua key C. Key C tulisema kwamba hii tunatumia kuanza kujifunza ni C major, ambayo jana tulianza kujifunza katika octave moja, ambayo katika hii octave moja kuna hizi nota ambazo ni do re mi fa sol la ti do, kwa maana scale, ambayo hapa mwanzo utakapokuwa unaanza hii C major ambayo inaanza na do, utabonyeza do re mi fa sol la ti do. Kwa hiyo inapoishia do, hiyo nayo ni C, hiyo button nyingine ni C. Kwa hiyo hapa unapoanza tena do re mi fa sol la ti do, hiyo pia ni C. Kwa hiyo katika octave tano ambazo nilisema kwamba katika kinanda hichi ambacho tunatumia, utakutana na C ya kwanza, utakutana na C ya pili, utakutana na C ya tatu, utakutana na C ya nne, utakutana na C ya tano, ambayo hizi zote tunaita ni C ambayo iko katika noti ya do. Kwa hiyo leo tunapokwenda hatua nyingine, tutaona namna gani ambavyo tunafaa kupanga vidole kwa mkono wa kushoto. Kwanza tutaanza kujifunza mkono wa kushoto ambao jana kidogo nilijaribu kugusia. Utaanza namna hii, vidole vyote vinapaswa kutumika. Utaanza namna hii: do re mi fa so, alafu utaruka hapa la ti do, alafu utarudi do ti la so fa mi re do. Naomba ukumbuke namna ambavyo na kuelekeza hapa ili usipate shida huko mbeleni, maana ukianza kujifunza hapa mapema, msingi ndio kitu cha maana zaidi. Ukishajua msingi unavyokwenda, haitakusumbua baadaye kwenye kupanga vidole, kwenye kupiga nyimbo. Kwa hiyo narudia tena kwa mara nyingine kwamba utaweka vidole vyako namna hii. Utaanza na do katika C major, do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Naomba ufanye zoezi hili liweze kukusaidia namna ambavyo utaweza kupiga. Leo tumejifunza mkono huu wa kushoto na namna ya kutembea na hizi do re mi fa sol la ti do. Nikukaribishe tena siku nyingine uweze kujifunza zaidi namna ambavyo tunaweza tukapiga kinanda, na usikate tamaa, endelea kujifunza, endelea kujifunza zaidi kwa masomo mengine, na usisahau kusubscribe. Subscribe katika channel hiyo ya Kaniwa 04 ili uweze kupata masomo mbalimbali ambayo yatakufanya uweze kujua kupiga kinanda, na Mungu akubariki sana.